Halmashauri ya Wilaya ya Songea tumeupokea kwa mikono miwili toka ulipoanza na mpaka hapa ulipofikia. Leo hii mradi huu utaenda kuongeza mapato ya halmashauri, lakini utaenda kuongeza mapato ya mwananchi mmoja mmoja na vikundi mbalimbali ambavyo vya wafugaji wa samaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na shukurani nyingi ambazo tutaendelea kuzitoa ambazo hazina mwisho, lakini nitoe maombi Mheshimiwa, pamoja tutasambaza mradi huu kwa maana vifaranga tutapeleka katika maeneo mbalimbali ili viweze kuleta chachu ya maendeleo katika jamii. Lakini kama halmashauri, Mheshimiwa, mimi niombe tu, kuna bwawa limeletwa na Mwenyezi Mungu liko hapo juu, ikiwapendeza mtapita kuliona. Lakini pia mtaalamu wa kutoka wizara aliwahi kuja kuliangalia, lakini alitoa mawazo yake. Bwawa lile kama tutapatiwa fedha likatengenezwa, likasafishwa, likawekwa vizuri, tukachukua mbegu tukaziingiza pale, ambalo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea linaweza kuzalisha samaki nyingi na ukawa mradi mkubwa sana katika halmashauri na mkoa mzima wa Ruvuma. Mheshimiwa, hili bwawa hili liko jirani tu hapa na hapa tunapozungumza hapa juu njiani. Kwa kweli kama bwawa hili litaweza kufanyiwa usanifu wa kina wa kitaalamu, linaweza likasaidia sana pia kwa ajili ya ufugaji na mradi mkubwa sana ndani ya halmashauri yetu, na hatimaye wananchi wetu wanaweza kupata samaki hapa hapa, ukiondoa wale watakaopata samaki katika vikundi mbalimbali tutakaposambaza mbegu hizi za samaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wataalamu wote ambao mnatoka kwenye wizara hii, nipige magoti niwaombe sana, ikiwapendeza muangalie na mfikirie kuliangalia bwawa hili pia liwe ni sehemu ya miradi ambayo itakayotekelezwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea.
Na bila kupepesa macho, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kakangu Menas Komba, Halmashauri ya Wilaya ya Songea, umeweka hapa mezani hoja nzito, na hoja hii ni hoja ya mbunge wako pia, ni hoja ya wananchi wa Mpitimbi. Tunalo bwawa kubwa la asili hapa Mpitimbi. Kupitia mradi huu ni wakati mwafaka sasa bwawa lile lijengwe vizuri, lisafishwe, liimarishwe na ufugaji wa samaki mkubwa uanze. Tunataka kuitumia Mpitimbi kama kituo kingine cha uvuvi wa samaki. Tunatamani kuona watu wakija kuvua samaki Mpitimbi kupitia shamba darasa, na tutapita kuona hilo bwawa kubwa lenye hekta zaidi ya 17, na tunaamini tukiliboresha lile itakuwa ni kivutio kikubwa sana, itakuwa ni chanzo cha mapato ya serikali, chanzo cha mapato ya wananchi, ni chanzo cha lishe bora kwa wananchi wote, na sio wa Mpitimbi tu, hata wananchi wa Songea mjini na mkoa mzima wa Ruvuma. Tunaamini tukifanikiwa, bwawa lile lina uwezo wa kutoa samaki wengi, samaki wengi ambao watatusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapokea maombi hayo na kwa kweli kwa niaba ya serikali tumeanza kuteta na viongozi wenzangu na mwakilishi wa IFAD, lakini mradi huu sisi tunatamani uanze na bwawa lile la hapa Mpitimbi kuliimarisha na kuanza kulitumia.